Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na mchezaji Feisal Salum kuonekana akiwa na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anaofahamika kwa jina la Clatous Chama. Tunamfahamu Triple C ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wana alama kubwa sana katika soka la nchini Tanzania. Ifahamike tumeweza kushuhudia kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji Feisal Salum ameweza kuposti picha ikimwonyesha akiwa na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chama, afu kwa chini Feisal akaweza kuandika ujumbe unaosema hivi: Faila Sufi ex Zambia finest, akimaanisha kwamba Feisal Salum yuko na mchezaji wa Kizambia ama kivutio kutokea katika nchi ya Zambia Real Clatous Chama. Lakini haikuishia hapo, tukamshuhudia naye Chama kwa upande wake naye pia akaweza kushare nasi picha akiwa na mchezaji Feisal Salum, na watu wengi wameweza kutafsiri mengi zaidi kutokana na viwango ambavyo vimeweza kuonyeshwa na wachezaji hao wawili. Kumbukwe Feisal Salum ni mchezaji ambaye kwa sasa yupo katika mgogoro wa kimkataba na waajiri wake wa zamani Young Africa, ambapo tunashuhudia Feisal Salum aliweza kuomba kuvunja mkataba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kile ambacho Feisal anadai ni kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga wanadharau kwa sababu walishindwa kumtimizia mahitaji yake ambayo alikuwa akiyaomba mara kwa mara. Kwa hiyo tunashuhudia kesi hii iliweza kuunguruma huko TFF kwamba Feisal aliweza kuomba kuvunja mkataba, lakini TFF wameweza kuthibitisha kwamba wao hawana maamuzi ya kuweza kuvunja mkataba baina ya Feisal na Yanga. Kwa hiyo kama Feisal akitaka kuvunja mkataba, basi moja kwa moja aende kwa ajiri wake ambao ni Young Africa, aweze kukaa nao mezani kisha waweze kuvunja mkataba kwa mujibu wa Feisal Salum. Sasa Feisal Salum ameweza kuonekana akiwa na mchezaji Mwamba wa Lusaka. Watu wengi wameweza kutafsiri na kuona kwamba huenda kuna connection iliyopo baina ya Feisal Salum na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Chama ameweza kushare nasi picha akionekana na mchezaji huyu Feisal Salum, kisha kwa chini Chama akatagi ujumbe unaosema hivi: when you are in Zanzibar and you don't meet Feisal Salum then you are in wrong place, akimaanisha kwamba ukiwa eneo la Zanzibari kama haujakutana na Feisal Salum basi utakuwa haupo sehemu sahihi, yani utakuwa upo sehemu ambayo si sahihi kwa mujibu wa Chama, kwa sababu yeye ni player, na kama ni player basi kwa upande mwingine alipofika Zanzibar huko moja kwa moja amekwenda kukutana na Feisal Salum. Mara baada ya picha hii kushewa, basi kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia baadhi ya watu wameweza kukomenti katika picha ambayo Feisal Salum ameweza kuiposti yeye akiwa pamoja na Mwamba Lusaka kupitia Sadio Ntibazo Nkiza, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, naye pia ameweza kuandika hivi: kaka na kaka, akimaanisha kwamba wachezaji hawa ni mabraza kwake. Kwa hiyo kwa upande mwingine Feisal Salum akaweza kureact kwa vimoji kama inavyoonekana katika video yetu, lakini Chama mwenyewe katika picha ya Feisal Salum ameweza kureact na Chama akaandika hivi, akamtagi Feisal Salum akaandika hivi: bro, kuna watu wanasema nimekukanyaga huku Zanzibari, sasa hivi umekuwa majeruhi. Hapa akimaanisha kwamba Jemedari Saidi tunapo katika kimgogoro na Chama kuhusiana na swala lake la kucheza rafu zisizo za msingi. Kwa hiyo Chama akaweza kumtania Feisal kwamba bro, kuna watu wanasema nimekukanyaga kidogo. Ikumbukwe Chama katika Kariakoo Derby alishawahi kumkanyaga Feisal Salum kwa makusudi alivyokuwa chini. Kwa hiyo Chama akaweza kutania kidogo. Feisal Salum akaweza kujibu kwa chini kwa vimoji vya kucheka kweli kweli, akawaambia hivi: bro, waambie nishapoa. Hapa akimaanisha kwamba awaambie kwamba yeye sasa hivi ashapoa, hana jambo lolote. Na Steve Nyerere akaweza kucomment na kuandika kwamba swaiba, akamaanisha kwamba wachezaji hawa ni marafiki. Lakini ukaribu wa Feisal Salum pamoja na Chama unazua maswali mengi, huenda mchezaji huyu katika dirisha kubwa Akajiunga na wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kuna connection kubwa inayowavuta wachezaji hao wawili, yani Chama pamoja na Feisal Salum. Kama ni mdau wa soka, je, Feisal akijiunga na Simba atakuwa amekosea ama amepatia? Ka comment hapo eneo la kucomment. Asante, bye bye.